Wakati watu wenye miaka 35 kuendelea wakiwa sasa hivi wanahakikisha wanatengeneza familia zao, wanatengeneza maisha yao ya baadaye, lakini kwa upande wa dada yetu Kajala imekuwa ni tofauti kidogo, na hii imekuwa ni topic katika mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakizungumza sana, wengi wakisema kwamba Paula pamoja na mama yake wanatia aibu, na kuna kipindi ambacho Paula aliweza kumkosea adabu mpaka baba yake. Of course ukimwangalia mtoto ni ana sura ya upole, lakini vitu ambavyo wanavifanya behind kiukweli mpaka baba mtu anasema kwamba nimenawa mikono, nime give up, simwezi tena huyu mtoto, amefikia hatua ya kunikataa na mimi sio baba yake, nimekubali. Japokuwa juzi kati hapa ameweza kupost na kusema kwamba baba yake ni handsome, watu wakaichukulia ile kauli katika taswira mbaya pia, kwa sababu huwezi kutu from nowhere ukaanza kumsifia babako ni handsome. Ho? Wewe sawa ni handsome, sasa msifie in a good way. Wewe unaandika utafikiri unamsifia boyfriend wako, so hiyo ikawa imeleta tafarani na mtafaruku. Sasa unaambiwa bwana Kajala pamoja na mtoto wake wamekuwa wakiteka headlines kwenye mitandao ya kijamii, huko watu wakiwa wanazungumza, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake juu ya lifestyle ambayo Kajala na Paula wamekuwa wakiishi. Kajala ameonekana kuwa ni mama ambaye hana akili, mama ambaye hajielewi. Watu wengine ndio wamekuwa wakiwaza hivyo, lakini wengine wamekuwa wakiwaza positive na kusema kwamba jamani, kila mtu na life yake, mbona wazungu wanaishi maisha yao, yani kila mtu anafanya kile ambacho anaona yeye kinampatia furaha. Sasa lifestyle ya Paula na Kajala, namna ambavyo wanaishi mtu na mama yake ni kama anaishi mtu na shoga yake, na hii haijaanza leo, ni tangu ambapo Paula alikuwa ni mdogodogo tunaona Paula na mama yake wakivaa vinguo vya ajabu, lakini sasa hivi tunaona Kajala na mwanae ndio wamekuwa mtu na shoga yake wa kufanya vitu vya hovyo, yani wanavaa vitu vya ajabu, wanafanya photoshoot. Lakini pia ukiuliza kwamba Kajala anafanya kazi gani, Kajala anafanya shughuli gani, huwezi kupata jibu kwa sababu Kajala ni actress. Kajala ameingia katika ulimwengu wa ustaa kwa kupitia njia ya actress, lakini uwezo wake wa kuact sio mkubwa kama ambavyo jina lake lipo. Kwa hiyo aliingia kwenye tamthilia Kapuni, lakini alitoka mapema. Shoga yake ni huyu Lamata ambaye ni director wa hii tamthilia Jua Kali, lakini anajua kabisa kwamba Kajala ni mtu wake wa karibu, ametoka mbali na ni actress, lakini hajampatia role mule kwa sababu anaufahamu uwezo wa Kajala. Hili swali alishawahi kuulizwa akasema kwamba Kajala hakuna sehemu ambayo inamfiti katika tamthilia Jua Kali, na kitu ambacho mimi naona kama si kweli. Kuna watu wengi mule wapo kama Kajala, lakini labda aseme kwamba uwezo wa Kajala ni mdogo. Sasa Kajala na mwanawe anatia aibu kwa namna gani? Juzi kati tumeona mtu na mama yake wakiingia katika mgogoro wa kuona. Hivi unajua hakuna kitu kibaya kama kuona kitu ambayo tayari ishamuingia mama yako na tena unakuja kuiona. Yaani mimi naona ni kama laana yani. Kwa sababu Harmonize alisha date na mama yake na Paula. Alafu mwisho wa siku akapiga picha tena sehemu zake nyeti na kumtumia Paula. Hii kidogo inakuwa haijakaa vizuri. Na hii yote inatokana na ile lifestyle ambayo mama anaiishi, hana mipaka na mwanae, kitu anachokifanya yeye basi na mwanae atafanya. Wanapokwenda na mwanae yupo, anaenda kwa boyfriend mpya. Unajua alihamia kwa Harmonize. Kwa hiyo na Paula naye akawa amemfuata mama yake kule wanaishi wote. Sasa wakati Harmonize anaendelea kudate na huyu Kajala, alikuwa anammezea mate Paula. Mwisho wa siku ndo matatizo kama hayo hapo yakatokea. Lakini pia nikukumbushe kwamba Harmonize ni rika la kina Paula. Harmonize amezaliwa 94, wakati kina Paula wamezaliwa miaka 2000 huko. Kwa hiyo ni gap takriban miaka 6 fulani. Wakati huo Kajala ana miaka zaidi ya 38. Kajala ni mtu mzima kidogo. Kwa hiyo Harmonize anataka vidogodogo, wakati huo kidogodogo kiko hapo hapo pembeni na ni kitoto cha huyo mama ambaye anadate naye yeye. Kwa hiyo hata kama ni wewe ungefanyaje? Kwa hiyo alichokifanya Harmonize ni disrespectful, lakini ni nani aliyesababisha haya kama sio mama mtu? Unaendaje kuishi kwa boyfriend wako, unaenda na mtoto wako kwa boyfriend ambaye pale kuna vijana wengi, huyo boyfriend mwenyewe kijana, alafu unaona kabisa ni muhuni muhuni. Of course Harmonize ana historia ya kuwa na wanawake wanawake, ile unajua hata huyu baby mama wake alizaa naye sio mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, na alizaa naye akiwa kwenye mahusiano mengine ambayo yalikuwa yako officially, lakini mistake by mistake akaenda kuzaa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ile ilikuwa haijapangwa, na amekutana na huyo mwanamama naye ni mkorofi, hataki masiara kabisa. Unataka mtoto njoo mchukue mrudishe hapa by time. Sasa kinachokuja kutokea hapa Ni Kajala kutokuweza kuhandle situations za kulea teenager. Paula atafikisha miaka 20 mwaka huu uko mbele mbele, lakini mpaka sasa hivi Kajala ameshashindwa kabisa kumlea huyu mtoto, na mambo ambayo amekuwa akiyafanya yamekuwa akitia aibu kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa akimsupport mtoto wake kufanya vitu vya hovyo, ameingia kwenye mahusiano na Rayvanny, mwanzo ameenda polisi na nini, lakini mwisho wa siku Wasafi wakawashika sikio, wakawapa nguvu, wakashika mkono, wakakaa nao chini. Mimi naamini kabisa kwamba Diamond alikuwa involved katika hii issue, akamkalisha chini Kajala na kumwomba ayamaliza kiutu uzima, na mwisho wa siku Kajala bila kufikiria akabariki yale mahusiano ambayo ni ya mtoto wake pamoja na Rayvanny bila kujali kwamba mwisho wa siku itakuja kutokea nini. Na kama unavyoona sasa hivi huyo mvulana mwenyewe amesharudi kwa baby mama wake, maisha yanaendelea, mtoto wake ameachwa. Lakini Harmonize naye yuko katika moto, yuko kwenye spidi ya kutaka kumrudisha Kajala kwenye mikono yake, lakini Kajala ndo hivyo tena, ameshaingia usafini huku, na naona anaonywa sana juu ya kuweza kurudi kule kwa Harmonize, kwa sababu ashakuwa timu Wasafi sasa hivi, ameshajua siri nyingi za Wasafi, so hawezi tena kuchomoka pale na kurudi kule Umakondeni. Of course wa Makonde sidhani kama wana nguvu kubwa ya ushawishi ya kuweza kumtoa Kajala hapa na kumpeleka kule, lakini Wasafi wanayo nguvu kubwa sana kuweza kumtoa mtu Makondeni na kumrudisha huku. Na of course kikubwa kilikuwa ni kumtoa Kajala kule na kumleta huku, na wamezijua mbinu nyingi sana za Umakondeni kwa sababu hawa wametokea Umakondeni kule Konde Gang, na walikuwa wanazijua siri nyingi, wamezileta Usafini na Wasafi wanazitumia hizo hizo kuweza kuwamaliza wale wa Makonde. Ukumbuke hapa kuna vita ya kibiashara kati ya Konde Gang pamoja na Wasafi, kwa sababu Harmonize aliondoka Usafini lakini hakuondoka vizuri, waliondoka vibaya na interviews zimefanyika, inaonekana kwamba Konde ameonewa kuondoka pale na nini, amelipishwa hela nyingi tofauti na ambavyo pengine ameingizia hela kampuni, lakini mwisho wa siku hawaoni hilo. Wao wanafuata mkataba ulikuwa unatakaje, umesaini mkataba miaka 10 hapa, na endapo utauvunja utalipa milioni 600. Kwa hiyo Harmonize alijipiga piga akazilipa hizo hela. Kwa hiyo kuna beef kubwa sana hapa la kibiashara ambalo linaenda kuendelea ama linaendelea, ambapo Kajala na mwanawe wametumika kama chambo cha kuweza kuangusha ama kuivunja ile Konde Gang. Lakini nafikiri mpaka sasa hivi hawajafanikiwa kwa 100%, japokuwa wanafanikiwa taratibu taratibu. Kwa hiyo Kajala na mwanawe wajiangalie sana katika hii sekta, ambapo huenda ikawa wao wanatumika tu, yani bila wao wenyewe kujua, gizani kuna mapenzi ama kuna kuheshimiwa, labda okay, Wasafi wanatuheshimu, wametuchukua, wanatufanya sisi kutupa kipaumbele na nini, lakini mwisho wa picha wanatumika. Na ndio maana Majani aliamua kujitoa kabisa kwenye hii familia ya Paula pamoja na mtoto wake. Sasa hivi Majani ana familia yake nyingine, Majani ana maisha yake mengine, hataki kabisa kujihusisha na Paula wala kujihusisha na baby mama wake huyo. So it is what it is. Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe, una like, una share, una comment, unabonyeza alama kengele hapo. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kupata notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea exclusive interviews na hizi exclusive news ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ambazo pia zinaendelea kutrend duniani kote, habari za kitaifa, kimataifa, burudani, michezo, siasa na kila kitu utakuja kuzipata hapa. So tukutane tena next time. Bye bye.